Ufalme wa Mungu kimaombi ndio somo la leo. Kushusha ufalme wa Mungu kwa maombi yako. Tutashirikiana kusoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 6. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 tukianzia ule mstari wa 9 mpaka ule wa 15. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka ule wa 15. Nitasoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako. Narudia, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Tunaposema kushusha ufalme wa mbinguni, sharti hata kama kuna mtu alikuumiza msamehe, ili kuingia kwenye ufalme wa Baba yetu wa mbinguni. Hata kama kuna mtu alikuumiza msamehe, ili kuachilia breakthrough au penyo wa nguvu ya Mungu ifanye kazi, ili wewe utulie, Mungu aweze kupigana na huyo anarudisha kisasi kwako. Kwa nini anasema kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe? Ili kuwa na ufalme wa mbinguni, ili kushusha ufalme wa Mungu ndani yako, sharti la kwanza ni kusamehe na kusahau. Kusamehe na kusahau. Haijalishi alikuumiza namna gani, maana msamaha unabeba picha ya Mungu. Msamaha unabeba upenyo wa maombi yako, Mungu aweze kusikia ibada ya maombi yako. Mtu anaweza kusema nimeokoka, lakini moyoni kuna watu wamewabeba. Haijalishi ni gharama kiasi gani, mtu alikuumiza kwa namna gani, haijalishi ni maumivu magani ulionayo kwenye moyo wako, alikuumiza kwa hila, alifanya chochote. Ni kweli utaumia ndani ya moyo wako, ni kweli utahuzunika, utasahau, lakini unaposamehe Mungu anashughulika naye. Amen. Kwamba unaposamehe, yeye anayekupiga Mungu anashughulika naye. Huyu ni Yesu mwenyewe anapigwa, anasema Baba uwasamehe, maana hawajui walitendalo. Yesu anasulubiwa msalabani, anasema Baba uwasamehe, maana hawajui walitendalo. Baba uwasamehe, ili kushusha ufalme wa Mungu na kuingia kwenye ufalme wa Mungu, samehe na kusahau. Jambo la pili, ili kuingia kwenye ufalme wa Mungu lazima uwe na nguvu ya wokovu ndani yako. Nguvu ya wokovu isiyoyumbishwa na adui, ambaye inakuwa na msimamo wa Mungu ndani yako. Tunaweza akawa ameokoka lakini hana nguvu ya Mungu ndani yake. Shida ikitokea, Yesu anakaa pending. Shida ikiisha, Yesu asante, niko pamoja na wewe. Kwa hiyo Yesu anakuwa kama kuna wakati anamweka pembeni, kuna wakati anaondoka naye. Lakini siku ya leo lazima uwasamehe, lazima uwe na nguvu ya wokovu ndani yako. Jambo la tatu, ili kumiliki ufalme wa Mungu na kuwa ndani ya ufalme, kumiliki pamoja na mfalme, kutoa sadaka ya fungu la 10. Ili kumiliki na mfalme, ili mfalme akupe vitu vyake, lazima umpe vitu vya thamani. Ili kuingia kwenye ufalme wa Mungu, sadaka ya kwako ya fungu la 10 unaotoa inaujenga ufalme wa Mungu. Sadaka ya shukrani unayotoa inaujenga ufalme wa Mungu. Sadaka unayotoa kwa mjane na Inaujenga ufalme wa Mungu. Maana kanisa yanajengwa, kanisa linahitaji fedha ili lijengwe. Hatuwezi kusema tuna kanisa hatuna fedha. Lazima tuwe na fedha ili kusudi kanisa liende. Kwa sasa watu wasipobarikiwa, tuwe tuna uhakika kwamba hata ile kanisa linakuwa ambalo liko tupu, halina nguvu ya mafuta ya upako wa fedha, na watu wake wanakuwa kwenye hali mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu unashushwa kwa sadaka za mafungu ya kumi, sadaka za shukrani, sadaka ya kuhani, sadaka ya mjane na yatima, sadaka mbalimbali unazosikia ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unaushusha kwa kutolea. Kwa hiyo unapomtolea Mungu sadaka, anaendelea kuwa karibu na wewe, anakuwa na mahusiano mazuri na wewe kabisa, kwa sababu anaangalia mtu huyu anaujenga ufalme wangu. Unaweza akawa mwombaji sana, mtu akawa mwombaji mno, akafunga na kuomba, lakini akafeli kwenye sadaka. Ni mwombaji sana, anafunga kweli kweli, na anawahi morning glory ni wa kwanza, na anaenda ibadani wa kwanza, na anahudhuria kila Jumapili, na kwenye maombi anaenda kila wakati. Likija eneo la kutoa sadaka, moyo wake unagoma, maana ndio ufalme wa shetani umemkamata kwenye nini? Kwenye sadaka. Hawezi kutoa ili kujenga ufalme wa Mungu. Ataujenga kwa maombi, ataujenga kwa kuliombea kanisa, lakini wakati mwingine sadaka yako inaonyesha upendo kwa Mungu, namna ambavyo anakutetea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia hao wanafunzi, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, si ndio? Jina lako sema, ufalme wako, tamka basi, mapenzi yako hapa duniani kama kule, utupe leo riziki, utusamee madeni kama sisi tunavyotuombeavyo wadeni, usitutie majaribu, lakini utuokoe na yule, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na hata milele na milele. Amen. Sala ya Bwana, hakuna Mkristo asiyefahamu sala ya Bwana, hakuna asiyefahamu. Imejaa maombi, imejaa kila kitu. Ukianza pale, Yesu anawaambia hivi: Baba, basi ninyi sali, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwamba ili kujenga ufalme wa Mungu, anza kumtukuza Mungu kwa matendo yako, kwa tabia zako, anza kumtukuza Mungu ili watu wakimwona Yesu wako watukuzwe, na huyo uliombeba wabarikiwe, na hayo maisha ulionayo wabarikiwe, na hiyo kazi ulionayo, afu Yesu anatukuzwa, sifa zinarudi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kwamba ufalme wako ufanye nini? Uje. Yesu anawaambia ombeni hivi, ita ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana akawaambia wale wanafunzi, ombeni ufalme wa Mungu ushuke kwenu. Kama usingeomba ufalme wa Mungu usingekuwepo. Si upo? Upo, upo. Upo. Lakini kwa namna kila siku lazima uendelee kuita ufalme wa Mungu. Unasema ufalme wa Mungu ushuke ndani yangu Yesu. Ufalme wa Mungu ushuke kwenye biashara yangu. Ufalme wa Mungu ushuke kwa watoto wangu. Ufalme wa Mungu ushuke kwenye ndoa yangu. Ufalme wa Mungu ushuke kwenye biashara, kwenye afya. Mara nyingi sana wapendwa, swala la kushusha ufalme wa Mungu imekuwa ni shida kwa kuangalia changamoto. Maana ufalme wa shetani ukisimama, ule ufalme wa Mungu hauwezi kusimama katikati yako. Mtu anaweza akaishi kwenye ufalme wa shetani na mwingine akaishi katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mtu anaweza akachagua kuishi maisha ya ufalme wa shetani. Hauwezi kumwomba Mungu ukiwa ndani ya ufalme wa shetani, maana yeye ni mali yake shetani, wewe ni mtu huyu ni mali yake shetani. Inakuwaje sasa unapoenda kumwomba huyu mfalme mwingine Ambao tayari huyu mwingine shetani amemmiliki mtu. Unapoingia kwenye maombi, Biblia inasema, Yesu anawaambia wanafunzi, salini hivi, ufalme wako uje. Kwa maana wakati mwingine ufalme wa Mungu kwenye maisha ya kawaida unapita kwenye magumu na kuazika, kuna wakati unajisikia uchungu, ufalme wa Mungu unaondoka. Lakini Yesu anawaambia semeni ufalme wa Mungu shuke, uje. Bwana Yesu asifiwe. Ukikwazika umeumia, anza kuita ufalme wa nani? Ingia kwenye toba, kisha uita nani? Wa Mungu. Ita toba kwanza, ingia kwenye toba, kishamaliza ita ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni. Eneo hili anaposema namna hii, hapa ni kuombea dunia, yatimizwe hapa duniani kama huko. Mara ngapi umeombea dunia? Hii vita inayofanyika huko Irani na Marekani huko na Israeli huko, umeomba? Au unasema kwa sababu niko salama, sina shida? Usiombe vita. Vita ni mbaya sana. Mliona siku fulani mliambiwa tukae ndani, mambo yalivyokuwa magumu. Si ulijifunza, uliona kitu eh? Linda amani, amani ya dunia kwa maombi, amani ya nchi kwa maombi. Usiwe mshabikiaji, omba tu, muombe Mungu tu kwa habari ya nchi yako, omba tu kwa ajili ya dunia. Ndio maana anasema kwamba ufalme wako, anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, kwamba dunia iwe salama, mapenzi yako yatimizwe huko mbinguni, na hapa duniani tunaomba mapenzi yako yatimizwe kuwe shwari. Leo angalia, mafuta yamepanda bei, yanatoka huko Iran, yanapita kwenye ule mfereji pale katikati ya Iran na eneo lile, bahari ile ni shortcut ya kuja Afrika na mataifa mengine. Kwa leo wale wamezuia pale, wanasema hapa hapa ndio tutawaweza. Mara ghafla uchumi ume-erupt, mafuta tunanunua lita moja ya petroli karibia inafika 2000 na kila na 800 na kitu, karibia 3000. Sasa yakipanda hayo petroli na diesel, uwe na uhakika kwamba hata chakula chako utaongezewa nini? Bei, kwa sababu vitu vinasafirishwa kwa gharama. Sasa tutasema ni hao tu ndio wanaopigwa, ni hao tu ndio walioko huko, tunaathirika wote sababu hakuna aliyeomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kama umenielewa, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Ombea nchi, sisi tuko ndani ya nchi. Ombea dunia, sisi tuko ndani ya nini? Ya dunia. Sio kwamba wale wako ndani ya dunia, wako ndani ya dunia, wako nje ya dunia, na sisi tuko ndani ya nini? Ya dunia, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Biblia anasema kwamba utupe leo riziki yetu. Amen. Hapo si pazuri tunapotaka eh? Utupe leo. Yesu anawafundisha wanafunzi wake kwa kukariri maneno haya. Anasema mwambieni Mungu awape riziki yenu. Anaposema riziki ni chakula, mwanangu, fidi msosi. Kama ni biashara ifanikiwe, kama ni kazi uwe na kazi, kama ni fedha ya kutosha uwe nayo. Ni riziki. Riziki inaombwa kwa Mungu. Mwomba Mungu achoki. Utupe riziki yetu. Endelea kumwomba Mungu afanye mambo mapya ya uchumi kwenye maisha yako. Umaskini nao ni dhambi. Ukiwa huna hela utawazwa mabaya. Ukiona watu wanajenga majumba afu wewe huna hata 100, unasema wanaiba hawa, kumbe wewe kwa sababu wakati wako bado tu. Ukiona mwenzako ananunua tofali anaweka, lakini wewe huna hata hela ya kununulia ya kununulia hata mkaa na kupika nyumbani kwako. Alafu mtu anamwaga mafedha yake, anatoa shilingi milioni 20, ninaweka hapo kwa ajili ya ujenzi. Alafu unapita sema anapata pata wapi? Mimi hata hiyo shilingi 10,000 sina. Mara ghafla unaingia kwenye dhambi ya kutamka maneno, maana hujapata chakula. Maana moyo ukikosa chakula, oh, nafsi inahama, akili inafahama, ufahamu unahama, tumaini kwa Mungu linaondoka, tumaini kwa Yesu linaondoka. Mwambie akupe riziki yako kwa jina la Yesu, akubariki kwa jina la Yesu. Ndio maana nikasema kwamba siku ya leo, aliyekamata riziki yako leo, anayekutesa anazuia maendeleo yako, anayekutesa amekamata uchumi wako, anayekutesa amekamata usisogee, anakuloga siku na mchana. Leo tutampeleka kwenye lockup ya milele asinyanyuke tena. Nikakwambia tena, watu watatu kwenye maisha yako wasipoondoka utateseka sana. Herode lazima aondoke, anataka kumua mtoto Yesu, maana Yesu ni mfalme wa amani. Roho ya Herode. Wa pili, Goliati. Goliati amemtukana Mungu wa majeshi ya Israeli. Mungu wako wewe unayemtumikia Mungu wa kweli, lazima kichwa chake kikatwe na nani? Na Daudi. Farao amebeba roho ya utumwa, kutumikishwa kila wakati ni mateso, kila wakati ni kilio, hakuna mahali siku imetulia, maana unatumikishwa na roho ya Farao isiyotaka kukuachia uende kwenye nchi ya ahadi. Wale wanaojua habari ya Farao kwenye kitabu cha Kutoka, haikuwa rahisi sana wana wa Israeli kutoka utumwani Misri, ilikuwa ni gharama, haikuwa rahisi kuondoka. Nikawaambia kwamba mpaka mimo ya milango ilipakwa damu, damu za wanyama. Kipindi hicho kwenye Agano la Kale walikuwa wanatumia damu za wanyama. Walipopaka ile damu kwenye mimo ya malaika, ndio mioyo yao ya wana wa Israeli ikaanza kukataa utumwa, ikaanza kukataa utumwa, kwamba ile sacrifice, ile sadaka iliyotolewa ya ile damu ya huyo mnyama ambaye ililetwa na malaika. Sikia, nataka nikwambie kwamba mioyo yao ikasema kweli tena, wakasema tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, tutaondoka na baraka zetu. Ndio maana siku ya leo, jioni ya leo, sema utumwa ni basi, nitaondoka na baraka zangu leo, nitaondoka na mafanikio yangu, nitaondoka na kila kilichoibiwa leo, nakipokea kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, naomba usimame leo. Uondoke na afya yako leo, uondoke na baraka zako leo, uondoke na maendeleo yako. Walisema utakufa, utakufa kwa jina la Yesu. Waliandaa mauti, haipo tena kwa jina la Yesu. Kila mauti na magonjwa, operation ikafanyike leo. Leo kwa watu mauvimbe yatayeyuka. Walikwambia kuna shida, na kuna wengine wana magonjwa kwa siri, hayaja erupt bado, hayajatokea, lakini tayari yalishapandwa. Yataondoka kimya kimya leo. Kile walichokipanda kitaondoka leo. Kama walisema utafanikiwa, vitaondoka leo. Nyosha mikono yako, sema: Bwana Yesu, ninasogea mbele zako jioni ya leo. Bwana Mungu wa mbingu na nchi, kila yoyote aliyonikamata amekamata maisha yangu siku ya leo Bwana hataki kuniachia. Ulimwengu wa giza, sikia, mnaonifuatilia mimi, ninawateketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sadaka yote mliotoa ninawateketeza, na sadaka zenu na madhabahu zenu. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, ewe kuzimu, achia maisha yangu. Ninaachilia operesheni katika mwili wangu. Walishapanda magonjwa kwenye mwili wangu, magonjwa yaondoke, magonjwa yaondoke kuanzia sasa. Kila ugonjwa uondoke, kila ugonjwa uondoke. Alituhamisha katika nguvu za giza na kutuingiza kwenye ufalme wa Mungu Baba. Kila nguvu za giza, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu.
Ulimwengu wa giza, achia maisha yangu. Operesheni hii inanihusu Bwana. Mapepo yaliyotumwa ninayateketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ufalme wowote ninauteketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uharibifu ninauteketeza kwa damu ya Yesu. Anayenitesa mimi ninamfunga kuanzia leo, hata nitesa tena. Mimi na nyumba yangu na watoto wangu na ndoa yangu walioharibu, wametuma mapepo, wametuma uharibifu. Siku ya leo Bwana, damu yako Yesu ikaniponye, macho yangu yaliyokamatwa yapate kuona tena. Operation. Bali unauma, kamata, kamata sehemu inauma. Oya karama sana ya masaka. Ninaona operation inafanyika. Ninaona operation inafanyika. Uvimbe unayeyuka. Unayeyuka uvimbe. Uvimbe unayeyuka kwa damu ya Yesu. Kila magonjwa na Mungu achia. Kamata kwa imani hapo ulipo sahihi. Damu ya Yesu Kristo ipite. Damu ya Yesu ipite sahihi. Kwenye hilo tumbo, kwenye hicho kifua, kwenye huo moyo, kwenye hayo macho. Oya karabo sakarabo. Ninaona operation, operation, operation. Funga macho yako. Malaika wa operation anashuka sasa, anashuka sasa. Kuna wengine utashangaa nguvu ya Mungu inapita. Usizuie. Ninaachilia damu, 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 damu. Damu ya Yesu inapita. Inapita hiyo damu, inapita hiyo damu, hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu ya Kalvari inapita sasa, inapita, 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 inapita. Hori ya masaka, kila udhaifu ondoka, kila magonjwa ondoka. Achia, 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 achia. This is operation. Ninaona malaika wanafanya operation. Tulia, tulia Mungu. Hori ya masadabo. Ninaona mizigo inaondoka. Yesu rikarabo. Sandariabo sekerabo. Ni ufalme wa Mungu unashuka ndani yako sasa. Rapa paria korabo. Ufalme wa Mungu unapita ndani yako sasa. Ule wa shetani wa magonjwa unaondoka sahihi, unaondoka sahihi. Ule wa magonjwa unaondoka, ule tatizo linaondoka, hilo tatizo linaondoka, hilo tatizo linaondoka. Yes Lord. Naachilia uzima. Ninaona kuna watu operation inapita. Kuna operation inafanyika. Funga macho yako. Afu maanisha ndani ya moyo wako. Oria mashakariabo. Rikarabosa karabosikiriwo. Shuka na utukufu wako Bwana.
Yesu, nikumbuke Bwana,
Shida aliyo nayo walisema atakufa nayo,
Bwana naomba,
walisema atakuwa na hii shida milele.
Bwana, nikumbuke,
Ninaamuru sasa kila ufalme ni operation.
nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana naomba,
Oh, damu yako Yesu Kristo ipite. Damu yako Yesu Kristo ipite. Damu ya ushindi ipite sasa. Hiyo damu ya Kalvari ikuponye sahihi.
nikumbuke,
Hiyo damu ya Kalvari. Kama tena ambalo unaumwa, Yesu Kristo. Operation. This is operation. Operation kwenye tumbo hili. Power! Nguvu ya Mungu pite ndani yako sahihi. Ipite ndani yako sahihi. Toka shetani kwenye ile tumbo. Ninaachilia uzima ndani yako.
Nikumbuke Yesu, nikumbuke Bwana,
Power!
nikumbuke Bwana,
Power! Achia tumbo hilo.
Yesu, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana naomba,
Egesha mkono kwenye tumbo lake. Uvimbe unayeyuka. Unayeyuka uvimbe. Hilo tumbo linalouma kila wakati. Taka, mwachie. Taka, mwachie.
This is operation. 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 Uwe mzima.
Nikumbuke, nikumbuke,
Nenda ukaketi, Yesu ameshakuponya. Hutasikia hilo tatizo tena. Hutalisikia tena, limeshaondoka. Operation. Taka kwenye moyo wake. Vile vitambaa vya kufunika watu kwa watu wagonjwa. Taka kwenye moyo. Kamweka mkono kwenye moyo wake. Alikuwa anasikia kama wanachoma, wanachoma, wanachoma. Kama kuna vitu vinachoma kwenye moyo vichome. Taka, mwachie. Ewe roho, taka. This is operation. Hiyo operation inapita sasa. Inapita sasa. Inapita sasa. Inapita sasa. Inapita sasa. Kwenye moyo wake, kwenye kifua chote. Ninaona mkono wa Bwana unapita. Yese karabo sakarabo. Pake uzima. Pake uzima. Pake uzima. Hutasikia maumivu tena upande wako wa kushoto. Uwe mzima. Yesu amekuponya, nyanyuka. Shakaria mashaka. Yes, shakaria mashaka. This is operation. Operation. Pepo, ondoka.
Nikifikiri jinsi
Achia nafsi yake. Achia nafsi. Kichwa chake mama huyu.
vitu vyote
Achia kifua chake. Kila nguvu za giza. Out. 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 Hamtampa kizunguzungu wala kuanguka mwenyewe. Kamata hicho kichwa asianguke tena. Hutaanguka tena. Tamka hicho kifafa cha kipepo ambacho alikiweka mama huyu. Hana kifafa wala degedege. Hiyo ni roho tu inakuja inambamisha. Ninawafunga kwenye hewa, kwenye ardhi, kwenye mbingu. Hamtafanikiwa wala kumtesa mama huyu mwisho. Pake uzima ndani yako. This is operation. This is operation. This is operation. Mama, nenda kaketi, Yesu ameshakuponya sahihi. Macho yake yatiwe nuru. Out! Chia macho haya. Yesu! Yesu riabo kasa yandaria masaka Yesu. Yesu rabo rikarabo Yesu angarabo pokea rabaseke Yesu. Macho yako tuwe nuru, mwili wako tuwe nuru, mwili wako tuwe nuru, mwili wako tuwe nuru kwa jina la Yesu. Lete mama pita, lete mama pita, mama Mary sogea. Shakaria mashaka. Mama, Yesu amekuponya. Mwambie mama kaketi. Power! Kila ugonjwa ondoka. Wewe shetani umekaa kwenye hivyo vidole visiokunja power! Kila ufalme uachie maisha yako. Toka, achia nafsi yake. Toka falme wa shetani. Toka falme wa shetani kwenye hivi vidole. Toka kwa damu thamani. Toka kwa damu thamani. Na achilia ushindi katika vidole hivi. Na achilia ushindi wa damu ya Yesu. Na achilia ushindi wa damu ya Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa kwenye mwili wako kwa jina la Yesu. Yasaka. Ufalme wako ushuke kwenye haya macho, kwenye miguu. Macho yako yatiwe nuru.
Kama sio ningekuwa
Macho yako yatiwe nuru. Macho yatiwe nuru. Macho yatiwe nuru. Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu, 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 Yesu.
ningekuwa
Ri, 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 karabo.
umejawa na neema,
Pasaka. Macho yako yatie nuru.
umejawa na
Macho yako ya nuru.
na neema tele.
Iwe nuru sasa. Iwe nuru sasa. Uchawi wa macho uliopokea ninauvua.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi?
Pokea uzima ndani yako kwenye mwili wako.
Yesu wangu,
Kuanzia utosini hadi unyayo mguu wako. Pokea uzima kwenye mwili wako. Kuanzia utosini hadi unyayo mguu wako. Pokea mwili wako uwe mwepesi. Uwe mwepesi kwenye miguu yako. Asante Bwana. Yesu amekuponya, nenda zako tena nuru sasa. Imekuwa nuru. Amen. Wale wagonjwa sogea huku mbele. Kifua hichi
kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
na kikabidhi mikononi mwako sasa.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi?
Nguvu za giza uliokaa kwenye kifua, ondoka, achia.
Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema
Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Taka, mwachie. Taka, mwachie. Natamka ushindi ndani yako. Pokea uzima ndani yako.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Amen. Macho yako yatie nuru.
Kama sio
Macho yako yatiwe nuru, giza liondoke. Toka shetani. Toka, achia mwili wake. Toka, achia macho haya yatiwe nuru. Natamka uzima ndani yako. Kwenye nesi zako za pokea basaka kwenye macho yako. Na uone mkono wa Bwana, operation inafanyika kwenye macho yako. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima kwenye mwili wako. Toka, mwachie. Achia mwili wake. Achia mwili wake. Huo mwili wa magonjwa. Hilo tatizo lililopandikizwa lipoenda nyumbani kwenu, kwenye njia ya hewa, kwenye njia ya hewa liondoke. Aliposafiri wakaingiza mapepo kwa njia ya hewa. Ninakuamuru ya shetani uliyopitia kwa njia ya hewa aliyovuta, toka, achia mwili wake. Toka, achia mwili wake.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Toka, mwachie. Naita nafsi yake. Naita nafsi yako. Uwe mzima.
Umejawa na
Uwe mzima. Naita nafsi yake iliyofichwa kwenye hicho kijiji alikwenda. Njoo, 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 njoo. Njoo kwa damu ya Yesu. Toka kwenye hilo shimo, toka kwenye hilo shimo, toka kwenye huo mkoroso. Huo mkoroso waliofanya ibada usiku, wakafanya ibada usiku kwenye huo mkoroso kijijini kwenu, kwenye huo mnazi, wakapasua na nazi, wakafanya na ibada. Toka, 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 toka. Umerudi lakini unaota ndoto za kwenu kijijini kulikwenda. Toka. Ninaachilia ushindi ndani yako.
na neema,
Pokea uzima.
umejawa rehema tele.
Toka! Achia nafsi. Achia nafsi. Achia nafsi. Achia masomo yake. Wewe uliosimama umekamata peni yake, unajidai unasema ni ya kwako, hata faulu, hatafanya vizuri. Ninakuamuru sasa, ondoka. Ondoka, achia hiyo peni. Achia mwanamke uliokamata hiyo peni. Wewe mwanamke umeona binti ana akili, umekamata peni, umeweka kwenye sanduku la mbao ya Kariamasaka. Hiyo peni rudi, sogeza, msogeze kwa madhabahuni. Hiyo peni, this is operation. Ori ya Masaka, ndio maana tunasema ni operation. Hiyo peni iliyokamatwa, hiyo peni, hiyo peni, wamekamata ufahamu wako, wamekamata nafsi yako, wamekamata ufahamu wako, wamekamata nafsi yako. Ewe shetani, pepo, toka, mwachie, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Fire! Ufalme wa Mungu ushuke, ufalme wa shetani utoke ndani yako, utoke ndani yako. Ninauangusha ufalme wa shetani ulioko kwenye nafsi
Tele.
na usimamishe ufalme wa Mungu ndani yako.
Kama sio wewe, ningekuwa
Okay. Come, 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 come.
Yesu wangu wewe,
Sogea mbele hapa. Maisha yake, maisha yake mliokamata, ninarejesha vyote vilivyoibiwa. Haya, ondoka, achia, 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 achia. Kumtumikisha kwenye mashamba, Haya, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake kwa damu ya Yesu. Haya, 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 haya. Njoo, toka kwenye hilo shimo, toka kwenye hilo shamba, hiyo nafsi aliyoficha shimoni. Njoo, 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 njoo. Ninamwona amekaa mahali amefichwa kwenye hilo shimo, huyo bibi aliyokukamata. Nikare, hakuna nguvu ya masaidiano kwenye ardhi. Ninafunga kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Fire, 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 fire. Hutatumikishwa tena. Ufalme wa Mungu shuke, ufalme wa Mungu shuke, ufalme wa Mungu shuke ndani yako. Ule wa shetani ninautoa, ufall down. Damu thamani. Ufalme wa Mungu shuke kwa watoto hawa kwenye masomo ya ufalme wa Mungu shuke kwa mtoto huyu kwenye masomo yake. Ufalme wa Mungu shuke kwenye familia yako damu thamani. Ufalme wa Mungu shuke kwenye maisha yako kwa damu thamani. Ufalme wa Mungu shuke ndani yako kwa damu thamani. Kifua chake Bwana, tumbo lake ambaye inasumbua, toka roho ya tumbo, toka, mwachie, achia mtoto huyu, achia tumbo lake. Ufalme wa Mungu shuke kwenye tumbo lako na uwe mzima kwa damu thamani. Ufalme wa Mungu shuke katika kukua kwako. Ufalme wa Mungu shuke katika kukua kwako. Ufalme wa Mungu shuke katika masomo yako kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana zetele hai. Ufalme wa Mungu shuke kwenye masomo yako uweze kufaulu vizuri kwa damu ya thamani. Ufalme wa Mungu shuke ndani yako. Ufalme wa Mungu shuke ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ufalme wa Mungu shuke ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo. Ufalme wa Mungu shuke ndani yako. Ufalme wa Mungu shuke ndani yako kwa damu ya Yesu. Ufalme wa Mungu shuke kwenye masomo yako kwa damu ya Yesu. Ufalme wa Mungu shuke kwenye maisha yako na masomo yako kwa damu ya Yesu. Ufalme wa Mungu shuke ndani yako kwa damu ya Yesu. Ufalme wa Mungu shuke ndani yako kwa damu ya Yesu. Ufalme wa Mungu shuke ndani yako kwa damu ya Yesu. Ufalme wa Mungu shuke ndani yako kwa damu ya Yesu. Ufalme wa Mungu shuke ndani yako. Ufalme wa Mungu shuke ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante.